Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Yes, kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi ili kuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata habari zetu za ndani na nje ya Tanzania. Na ambayo tunayo muda huu hapa inatoka kule nchini Uganda ambako rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Yoweri Museveni ameonya kuwa anaweza kulifuta bunge la nchi hiyo. Sasa Mheshimiwa Museveni yeye ametoa kauli hiyo alipokuwa akipinga mjadala unaotarajiwa kufanyika juu ya matokeo ya uchunguzi wa bunge katika vurugu zilizotokea Arua na kusababisha wabunge na baadhi ya viongozi kupigwa kikatili, akiwemo mbunge maarufu kama Bobi Wine ambaye hivi sasa amesafirishwa kutoka nchini Uganda kwenda kupata matibabu. Lakini pia Mheshimiwa Museveni yeye ameripotiwa kutoa vitisho hivyo wakati akiwahutubia wabunge wa chama tawala katika ukumbi wa Ikulu mnamo Agosti 27, huku akiwaonya kuwa wafanye machaguo yao kwa umakini. Bwana Museveni alisema katika mwaka 1971 hadi 1979 wakati wa uongozi wa Idi Amin hakukuwa na bunge, hivyo wabunge hao wasidhani wapo mbinguni, wafanye kile kilichowapeleka bungeni na si vinginevyo. Sasa aidha, Rais Museveni alimshangaa spika wa bunge Rebecca Kadaga kwa kuunda tume ya kuchunguza suala la kupigwa kwa viongozi wakati suala hilo likiwa bado mahakamani. Sasa bunge linatarajia kujadili matokeo ya uchunguzi uliofanywa na kamati iliyoundwa na spika kabla ya suala hilo kusahaulika. Mtazamaji wa HabariKwanza, Uganda huko tunamsikia Rais Kaguta Museveni akitishia, akionya kulifuta bunge. Unadhani demokrasia kwa nchi ya Afrika inakuwa ama tunazidi kudidimia? Na endapo kiwa kweli kwamba Rais Museveni akiamua kulifuta hilo bunge, unahisi atakuwa ametatua kero za wananchi ama atakuwa amekata mzizi wa fitina ama ni kuongeza machungu na kero kwa wananchi wake wa nchi ya Uganda? Fanya kuweka comment yako hapo chini, lakini nimekwambia kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi, kwa maana ukisubscribe unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata habari zetu kila ambapo zinatufikia. Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.